Ni mambo muhimu ambayo unatakiwa kuyazingatia unapotaka kufanya matangazo ya kulipia katika mtandao wa Instagram. Usipoweza kuzingatia hayo mambo muhimu, it means hata ukifanya matangazo yako ukaweka hata bajeti kiasi gani hutaweza kupata matokeo. Jambo la kwanza, usipende kuposti picha au video siku hiyo hiyo na siku hiyo ukaifanyia matangazo ya kulipia, hautaweza kupata matokeo mazuri. Badala yake iposti picha yako, iache ikae kama siku 2 au siku 3 and then ilipie kufanyia sponsor. Iache kwamba system isome ile post yako, ijue kwamba ni watu gani wana interact, and then unapokuja kuifanyia matangazo it means kwamba itapata matokeo mazuri. Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, unatakiwa kumfahamu mteja wako ni nani, ni aina gani ya mteja ambaye una target, aina gani ya mteja ambaye anahitaji bidhaa huduma unayouza. Lakini pia unahitaji kufahamu hawa wateja, changamoto zao, kipato chao, mahala walipo, jinsia, umri. So manake hii itakusaidia kutengeneza audience yenye nguvu ambayo ukipeleka ujumbe wako itakuletea wateja. Sasa changamoto kubwa, unakuta mtu ajui mteja wake kwenye umri, anaweka kuanzia miaka 18 mpaka 60 au anaweka miaka 45 mpaka 60, wakati sometimes bidhaa hiyo inatumiwa na watu wenye miaka 25 mpaka 30. Kwa kitu cha muhimu ni kumjua mteja wako. Au wengine wana target kwamba mwanaume na mwanamke, kumbe bidhaa inatumiwa na wanawake. So kitu cha muhimu ni kumjua mteja wako. Ukitaka kutarget kila mtu hutopata mauzo na mwisho siku utaingia hasara. Kwa kitu cha pili, jua mteja wako, then information za mteja wako zijaze kwenye audience, lakini pia zile changamoto zao zijaze kwenye copy yako. Kitu cha tatu, bajeti ya matangazo. Bajeti ni muhimu sana. Unapofanya matangazo lazima uwe na bajeti. Bajeti yako labda tangazo la wiki, wiki mbili au mwezi mzima. Na bajeti nzuri sana kwa kulisha tangazo kwa siku ni kuanzia $3 mpaka $5. Na kama ukiwa vizuri unajiamini, unaweza kufanya hata $10 kwa siku. So ukiwa na bajeti nzuri ndio itakuwezesha wewe kuweza kupata mauzo. Sasa unajikuta mtu anafanya matangazo ya bajeti ya 10,000 alafu anataka kufanya mauzo ya shilingi 500,000. Serious, haupo serious ndugu yangu. Kwa hiyo zingatia, ukiwa na bajeti nzuri, ukiweka mzigo mzuri ndipo unapofanya mauzo. Na kitu kingine pia, jinsi tangazo lako ulivyolitengeneza. Kama tangazo lako lina focus sana kuuza bidhaa huduma, utapata 3% ya wateja na utaweza kufanya mauzo. Kwa kitu cha muhimu unachotakiwa kufanya, usitangaze bidhaa au huduma, badala yake tangaza tatizo linalotatuliwa kupitia bidhaa au huduma yako. Hiyo itakusaidia kuweza kunasa wateja wengi sana na kuweza kufanya mauzo. So kuna vitu vingi, but hayo ni machache ambayo ukiyazingatia sasa hivi kwenye matangazo yako ya Instagram yatakuletea matokeo mazuri. Kama utakuwa na swali lolote unaweza kuuliza, then nitajibu. Na kama utapenda kujifunza zaidi kufanya sponsor ya Instagram, unaweza kuwasiliana nasi and then tutakupa utaratibu wa programu zetu.